Kwa mfano tulikuwa tumeishia pale, sasa ukaanza kupenda kujifunika ile nguo. Sasa nilichokuwa namaanisha ni nini?
Nilipenda sana.
Utuelezee hatua kwa hatua, usitufafanulie. Kutufafanulia maana yake ni kueleza kitu in general, kwa majumlisho. Sasa ndo tuanze kwa hatua kwa hatua, yani kama hapo ulivyoanza kupenda kujifunika ile nguo na matukio yaliyoendelea huko.
Sawa. Sawa. Nashukuru sana. Wakati nimependa sana kujifunika ile nguo,
Yeah.
bibi mara kwa mara alipenda kunitokea
Mm.
na akinifundisha dawa mbalimbali,
Mm.
dawa mfano za mtu amefanyiwa mabaya unarekebisha.
Mm. Mm.
Na nikaambiwa moyo niwe msiri sana na nisiwe na hasira na mtu.
Mm. Yeah.
Nikaambiwa unajua mtu mchawi anayejua dawa kali haruhusiwi kuwa na hasira na haruhusiwi kuwa na kinyongo na mtu.
Mm.
Lakini utakuwa na kinyongo na mtu akisha kukuchokoza.
Okay.
Lakini niliruhusiwa, niliambiwa sana kujitahidi kuwa msiri na jambo ninalolifanya.
Mm. Mm.
Kweli nilikuwa msiri sana, hakujua hata ndugu yangu, hata rafiki yangu, hata wana ukoo, hakuna aliyejua. Nilitambua mimi tu.
Okay.
Siku moja nakumbuka ilikuwa mwaka 94.
Mm.
Ile ilizi kazi yake
Mm.
ndio nikajua na yenyewe ni ulinzi.
Okay.
Nikasema ngoja nijaribishie kusema maneno niliyokuwa nikiambiwa.
Mm.
Nilisema maneno machache haya naweza nikayaongea kwa sababu ni mepesi.
Okay.
Nilisemea tu, nikaongea maneno fulani ya kichawi chawi.
Mm.
Alafu nikaiambia ilizi, naomba uninyanyue niende sehemu fulani.
Mm.
Alafu nikaishikilia. Nilianza kuinuka hivyo hivyo, kupaa hewani.
Kupaa hewani. Huku unaona unaiacha ardhi.
Ardhi kuiacha kabisa, unaondoka.
Mm. Inakuwa ni ghafla au unaenda kidogo kidogo?
Kwa ghafla.
Mm.
Yaani inavyoondoka ndege ndivyo unavyoondoka.
Okay.
Unaona mfano kutoka kama hapa tulipo kwenda Mwanza ni dakika chache umeshafika.
Mm. Mm. Unakuwa umefika.
Yaani haiwezi kazidi dakika 20 kwa Mwanza.
Mm. Yeah.
Maana ndege inatembea sana.
Mm.
Jinsi unavyozidi kuongea ndivyo inavyozidi kutembea.
Mm. Kwa ukiwa kule juu bado unaendelea kuongea.
Hapana.
Mm.
Kuna ishara fulani ambayo ulikuwa unaifanya inaendelea kuongeza kasi ile ilizi.
Mm.
Kwa hiyo nikafurahia maisha yale, nikayapenda.
Hapo ambako ulikuwa kwa mara ya kwanza hiyo umejaribu kuomba ikusafirishe na ikakusafirisha kweli. Ulikuwa kwa eneo gani na ukataka uende sehemu gani? Na ulivyofika kule ikawaje? Na ulifika kwenye mazingira gani?
Mimi nilikuwa Nyarugusu nilipoijaribisha ile ilizi.
Mm.
Nilitamani tu kwenda mjini kutoka vijijini. Kuna sehemu moja inaitwa Tologo, kwenda Nyarugusu mjini.
Mm. Mm. Mm.
Kujaribu, ikanipaisha, nijikuta niko kule usiku.
Ilikuwa usiku mchana? Usiku. Unapokwenda huko unajikuta tu ghafla, haya nishafika tayari, labda nimelala au nimekaa, au wakati unatua pia unajiona sasa mimi ndo natua nafika ardhini.
Nimetua, nilitulia sehemu pembeni ya mji tua.
Pembeni ya mji. Kwenye nyumba au kwenye vichaka?
Sehemu ya pembeni kabisa ambapo ni hakuna watu na hakuna hapo majumba.
Mm. Mm.
Maana Nyarugusu sasa hivi imejengeka, sio kama zamani.
Yeah.
Zamani kwani mapori mengi.
Mm.
Kulikuwa na sehemu wanaita uwanja wa ndege pembeni ya mji kabisa.
Mm. Mm.
Ndipo nilipo shuka pale nikaanza kutembea kwenda kwa mguu.
Kwenye kushuka hapo ni unajikuta tu, yani ukishafika ndo unajikuta nishafika tayari kama kawaida.
Ni kuteremka tu kama kawaida.
Yani inapokupeleka pale inakuachia labda size hii hapa, wewe ndo unamalizia mguu chini au
Ni kawaida tu kama unavyoona mtu. Mfano, tole kuna mtu anayeruka kwenye parachuti.
Mm.
Si unajua mtu anaporuka kwenye parachuti wakati wa kushuka anashuka kawaida tu.
Yeah. Mm.
Si kwamba anashuka mpaka anguke, si mpaka afanye nini, na yenyewe ni kawaida tu kama unavyoona anashuka.
Mm. Okay. Baada ya kushuka sasa hapo ikawaje?
Nikaenda kwa ndugu yangu, kwa babu ambaye ni mjomba
Eh.
na baba.
Ha?
Nikaenda pale nikalala pale, kesho yake nikarudi.
Mm. Aha. Nini kiliendelea baada ya hapo?
Nimeendelea kukaa, nimekaa nayo hivyo. Yaani mimi nikatamani sana ile ilizi, nikaifurahia.
Mm.
Na kingine ambacho niliendelea kuifurahia ile, kwa sababu nisikumjua Mungu wa kweli.
Mm.
Ilizi ile ulikuwa ukikutana mtu ana ilizi au ana madawa makali, lazima najaribu kujitikisa.
Mm. Mm.
Kijitikisa inakutolea ishara huyu ana mambo fulani.
Mm. Mm.
Na mfano umeingia sehemu ukatulia, unayo ile ilizi. Kama kuna mtu mfano umeingia ana madawa, mfano akaingia bado humo ndani akatega dawa kwa kuzungusha, kwa kuzunguka au akazungusha huku. Ile ilizi ilikuwa na uwezo ambao nilijaribu tofauti tofauti, mazingira tofauti tofauti ambao niliyajaribu. Ile ilizi ulikuwa mfano ukasema maneno fulani ya kishetani, ukairusha ukutani, ikigonga kwenye ukuta pap, ukuta unatoboka, unapitia pale pale, unaikuta mbele, unachukua na unaondoka.
Ukuta ukitoboka linakuwa ni kubwa au dogo?
shimo Kubwa la kupita mtu.
Okay.
Unapita, na ukipita tu kuta uko vizuri, unajifunga.
Unajifunga.
Manake si ile ilizi ni kama nguvu fulani inayopita pale.
Mm.
Niliyafurahia yale mazingira. Baadaye mwaka 94 hivi nikawa nimerudi Mwanza. Nyumbani nimekaa pale Kisesa. Nimekaa Kisesa. Kitu ambacho ile ilizi na yale madawa ambayo ninayakaa nayo, hakuna mtu aliyekuwa ananitambua nina nini. Hakuna. Mtu mfano tuchokozane, tukapigana pigana pigana pigana, ukaniumiza, ukanishinda kwa nguvu. Ninaitamani sana ile ilizi yangu niifate. Nikienda kuongea maneno nachukua bakora, fimbo, unakuja unamfuata yule mtu. Unamchapa bakora za kumtosha. Moyo wako unafurahi. Pigwa uoni mtu, piga uoni mtu. Ndio furaha yangu. Niliyafurahia sana yale maisha.
Unaona hapa Hicho ulichotoka kukiongea hapa, hiki umefafanua, lakini hujatuelezea matukio yenyewe.
sana. Tukio kama
Kwa mfano, unaona umetuelezea kwamba ilipokuwa sometimes ikitokea ugomvi na watu ujana nini ile mmepigana, umeeleza kwamba ulikuwa unaitamani ile hirizi na pengine ulikuwa unaifuata afu yule mtu ulikuwa unawaadhibu. Lakini tukio sasa ambalo unataka tusimulie ni namna ugomvi ulivyotokea, kijana alikufanya nini, kama ni sehemu nyingine alifanya nini, na mpaka ukaenda nyumbani nikachukua, nilipofika pale nikafanya maneno yangu nini, nikamwangalia kijana yuko wapi, nikamfuata, kufika ikaanza hivi na hivi na hivi na hivi. Yani unaona hivyo.
Sawa. Mfano nitoe mfano. Nakumbuka ilikuwa siku moja tuligombana na bwana mmoja, tulipigana sana sana sana, tukaumizana. Moyo wangu uliumia sana. Sikumfuatilia kwamba vipi, na nishawahi kupigana na mtu mwingine akanichoma kisu, nikampiga fimbo, lakini matukio ambayo yalikuwa yananipa hasira sana mpaka nifate dawa. Mtu tukifanya ugomvi akanishinda. Lakini mambo nikapigana nikamweza, wala hiyo sikufanya. Lakini vitu ambavyo dawa mimi kuifanyia kazi kwa nguvu sana, nifanye nayo kwa nguvu sana dawa. Sikuwahi kuwa nani mfano kwenda kuroga kwenye mji wa mtu, hiyo sikuwahi. Niende kwenye miji za watu, hapana, sikuwahi. Lakini haya madawa niliyokuwa nayo ni ya kujikinga mwenyewe kwenye mwili wangu, kujikinga kwenye mwili. Kuna kipengele ambacho nijaribu kukieleza kwa undani zaidi. Wakati Nimeanza kuitumia ile dawa. Mfano, nilipoanza kutengeneza kuona kwa macho ya uhalisia. Nakumbuka mwaka mmoja, ilikuwa mwaka 94. Nilitazama wakati nimejipaka ile dawa, natembea. Ilikuwa kuna njia moja ambayo ilikuwa inatoka Kisesa pale Iseni bondeni. Natoka Iseni afu ilikuwa inazunguka afu makabrini. Wakati nafika makabrini nilikuta kitu ambacho kilichonichanganya. Niliona wachawi walizunguka walilizunguka kaburi. Wakati wanalizunguka, mimi nikawa niko natazama. Maana mtu anapokuwa anaona akiwa mchawi, mtu anapojipaka mfano dawa ya uchawi, huwa anaona vitu vya kawaida. Mfano usiku anaona sana, anaona sana,
Anaona visivyoonekana kwa macho ya kawaida.
Kwa macho ya kawaida ya nyama haya hatuoni usiku, lakini katika ulimwengu wa roho mchawi anaona sana. Kawa natazama wachawi wanafua mwili wa mtu.
Okay. Wanautoa kaburini.
Kaburini. Walizunguka wakaanza kuinua mikono, wanasema maneno fulani. Na kingine nikawa nimekumbuka kuna siku nilijifunika ile nguo nikiwa pale Kisesa. Bibi alinifundisha habari za kufufua watu. Aliniomba usiku twende kanisaidie. Tuliondoka usiku ule ule. Tulienda makaburini, wakazunguka na wachawi wenzie, wakafufua mtu. Nilijaribu kuhojiwa wakati usiku ule, kwa nini umemleta huyu na huyu ni nani? Nikaulizwa wakati nahojiwa, akasema huyu ni mjukuu wangu. Huyu kwa sababu ni mjukuu wangu haja, kwa hiyo umemleta na huyu unamfundisha kazi hii? Akasema kazi hii anaitambua na anaijua, lakini hajakamilika bado. Kwa nini umemleta kama hajakamilika? Akasema hapana, nimemleta tu kwa kunisindikiza na kuja kutusaidia naye ajifunze. Wakati atakapokamilika basi tutafanya nini? Nitamleta nimuunganishe. Basi wakawa na siku nyingine ananijia, unaenda kufufua watu. Nitoe mfano kitu uhalisia. Unaweza ukatembea makaburini. Makaburini huwa kuna vitu ambavyo unaweza ukachanganyikiwa. Unaweza ukaingia kwenye kaburi la mtu, kaburi kama kaburini, kama umeshawahi kutembea makaburini mara kwa mara. Unaweza ukakuta kaburi lingine limebonyea.
Okay.
Mle hamna mtu, shachukuliwa.
Yaani kama mmezika mtu alafu
akachomolewa mo kinguvu za giza. Hayumo. Akichomolewa tu kaona kaburi limebonyea chini.
Limetitia.
Limetitia maana yake. Mfano kama inchi 2, labda mfano kama kitanga cha mkono hiki, au kimo cha hivi, au futi 1, mle hamna mtu, shamchukua.
Okay.
Lakini kama kuna mtu, kaburi huwa halititi. Haliwezi likazama chini. Unaweza ukatembea makaburini sehemu nyingine wamemchomoa mtu. Unakuta labda mfano kuna shimo sham, wameshamchomoa mtu, wamempeleka. Na kingine
hapo kwenye kumchomoa mtu ambako ulienda siku ile ukaona watu ule nani watu wanachomoa nini na bibi akawa anakuelekeza. Hatua mwanzo mpaka mwisho wanavyochukuliwa. Ni wanafanya nini na nini?
Kitu ambacho wanachofanya cha kwanza kabisa, wanafika Kaburi ambalo mimi nililiogopa ni makaburi ambayo niliambiwa nisije nikafikapo. Ukikuta mtu mcha Mungu amekufa, aliyemwabudu Mungu katika roho na kweli. Yale makaburi ukifika, moja unacholiona kuna moto.
Kuna moto.
Unalizunguka lile kaburi. Au ukilisogelea, mfano ukilisogelea unakaa unalizunguka, linachemka, ni la moto.
Linachemka.
Hayo makaburi nilionywa sana nisiendepo, maana naweza kaniletea madhara.
Okay.
Nisiende wala nikikaribishwa, nitakapokamilika kwenye uchawi, nikamilishwe, nianze kwenda kwenye vikao vya kichawi, hayo makaburi niyaogope, nisiwe nafika.
Usio unafika.
Kwa hiyo lakini makaburi ya wengine wengine tu hawa ni kufika tu kama kawaida.
Hujamalizia pale tukio zile la procedure zote zile za kumtoa mtu. Kwa mfano ulikuta pale watu Yani walifanya nini, labda walifanya hiki na hiki na hiki.
Wanamtoa yule mtu. Kitu cha kwanza walizungusha dawa kwenye lile kaburi. Kaburi. Wakimaliza wanaanza kulizunguka wakiongea maneno ya kichawi na kuimba nyimbo za kichawi. Baadaye mkubwa wao anakuja anamwaga dawa, kama na mkia wa ng'ombe, kama ni mamiti, chap kitoa. Wanainua wote mikono juu, wote wachawi. Mtu anatoka chwa kwenye kaburi, wanamtoa, wanamuondoa. Mfano kitu kingine ambacho nishawahi kukiona cha ajabu, ambacho nilikiona cha ajabu sana sana sana, wachawi wanachokifanya cha ajabu wakati nikiwa mshirikina kabisa, yani madawa nimeyajua na nimeshakuwa mzoefu sasa. Nilikiona kitu hiki cha kusisimua, cha kwanza kabisa kilinistua mpaka mimi nikaona kazi hii ni ngumu, sijui nitaiweza kweli. Nilichokishangaa kwanza, nipende kusema kwamba mchawi huwa halogi usiku, mchawi analoga mchana.
Inamaanisha nini?
Inamaanisha hivi, hakuna mchawi anayeroga usiku. Mchawi halisia alogagi usiku. Usiku ni kutembea tu kwenye miji za watu, kukalia watu, kufanya mambo yao na nini, na kwenda kwenye vikao vyao. Lakini mchawi anaroga mchana kweupe, kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 mchawi anawanga.
Okay.
Nilikiona kituko hiki, ikabidi nikifuatilie kwa umakini sana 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 sana. Niona wachawi wamebeba mtu mchana, wakaenda naye, nikabidi nifuatilie kinyume nyume, na mimi nimejipoteza poteza hivyo. Wakafika sehemu na yule mtu, walipofika wakamuingiza ndani. Baadaye nikasikia pale kwenye ule mji kuna msiba, mtu amekufa. Mimi lile jambo lilinistua sana. Usiku nilienda nikaongea maneno, nikamwambia bibi, natamani sana kuna tukio nimeliona, uje uniambie linamaanisha nini. Nikajifunika ile nguo, nikahuzunika, nikamuita bibi kwa kumsihi. Nilipojifunika nguo usiku akaja. Kaniambia unashangaa nini? Hivyo ni vya kawaida. Vya kawaida sana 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 sana. Nikasema kwa nini tukio hili lilifanyika hivi? Kaniambia inuka tuondoke. Nikainuka kwenda. Yaani mtu mimi ambacho ninachokisema, nimekuja kujifunza nikiwa mtu mkubwa sasa. Na ninavyozidi kukomaa kiroho ndipo Mungu anazidi kunifundisha zaidi katika ulimwengu wa roho. Mtu anaweza akafanya jambo moja, anaota ndoto, Anaota ndoto huwa ni uhalisia kamili.
Okay.
Kuna sehemu Mungu akasema katika maandiko matakatifu kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Na Mungu hakutokea pale pale amefanya mtu. Alianza kitu cha kwanza, alichukua udongo akafinyanga kitu kisanamu, lakini kile kisanamu hakikusema. Kwa hiyo mtu alitoka kwenye kinywa cha Mungu.
Anasema Mungu katika maandiko alimpulizia pumzi ya nini? Ya uhai.
Mm.
Maanake yule mtu akawa nafsi hai. Sasa kumbe mtu yumo ndani,
Mm.
lakini huu mwanadamu yuko nje ndiye anayekufa, lakini mtu hafi.
Okay.
Mtu huwa anasafiri. Hujawahi kuota siku moja kwamba niko Mwanza na hujawahi kufika Mwanza? Maanake yule mtu ameshafika Mwanza, mtu anasafiri wa ndani, lakini binadamu wa nje huwa hasafiri.
Inatokea. Mm. Mm. Mm.
Ndio maana mtu anaweza akawa amelala usiku, wachawi wakaanza kumkalia, akasema niliota wachawi wananikalia, nikachanganyikiwa kabisa.
Mm.
Hukuota kweli mtu wa ndani, yule mtu wa ndani alikuwa anaona wachawi wanamkalia huyu binadamu wa juu.
Mm.
Ndio maana unaweza ukaamka mbavu zinauma, hapa nimekaliwa, mbona ninauma? Wachawi wanabeba watu.
Mm.
Hao hicho nimekiona nikikishuhudia wakati nikiwa najua sijua vizuri dawa. Wachawi wanambeba mtu, anaenda kwenye kikao, wanamkalia. Mtu anakaa kwa kigoda, kuta majamaa lile kifua limekukalia, unaamka asubuhi mbavu zinauma, jamani nimechoka.
Mm. Mm.
Kumbe mchawi alikuwa amekukalia usiku.
Mm.
Unaona?
Mm.
Vitu vingi nimeviona kwa wachawi, wanavyofufua watu, wanavyobadilisha watu kuwa msukule.
Mm.
Nimeviona. Mfano kuna jambo moja ambalo wanalifanya, mtu amekufa leo, amekufa.
Ndio.
Mfano mtu wanataka kukuchukua sasa wachawi.
Mm.
Wewe nimekuona sura yako ni nzuri, maji ya kunde hivi.
Mm.
Lakini sasa wanataka wakuchukue, na wewe labda una futi 5.
Ndio.
Lakini kuna mtu jamaa labda makaburi yako hapa Rusaunga, mfano kama tuko hapa Mzani, wewe uko Mzani, yuko Rusaunga makaburi, kuna mtu amekufa juzi Rusaunga pale, ni mrefu kukuzidi wewe.
Mm. Yeah.
Wanabeba, wanainuka, wanaenda kaburini, pale makaburini, wanaenda kufufua ule mwili wa mtu, wanamleta.
Mm. Mm.
Lakini wanapofika kaburini, kabla hawajamfufua yule mtu, wanapaka, wanatengeza madawa yao na tambiko lao, wakimaliza wanaanza kusema maneno haya: fulani fanana na fulani, fulani fanana na fulani, fulani fanana na fulani, fulani fanana na fulani.
Mm.
Wakimaliza wanakuchomoa mzima mzima, cha unatoka kwenye kaburi.
Mm.
Sura yako ilivyo na ndevu, copyright.
Mm.
Kile ni kiini macho wanachoona, lakini akiwepo mjanja anasema huyu si fulani.
Okay.
Lakini kwa macho ya kibinadamu anapoangalia na mzuzu wako hivyo hivyo ulivyotengeneza yuko hivyo, ni yeye.
Wanajua ni okay.
Ila tena tatizo ni wewe ulikufa una futi 5, lakini aliyelala pale mbona ana futi 6?
Yeah.
Wanadamu wana jambo moja kwamba mtu akifa anafanya nini? Anarefuka.
Urefu.
Harefuki mtu.
Okay.
Futi 5 ni futi 5 tu.
Mm.
Sema mtu anapokufa anakakamaa, si kwamba je atakakamaa arefuke futi 6?
Mm.
Haipo.
Urefu huwezi kuongezeka.
Hauwezi kuongezeka.
Yeah.
Lakini yule aliyeweka pale mbona amekuwa na futi 6? Kwa sababu si yeye, wamembeba.
Mm.
Huyu anafumbwa tu, anatengenezwa madawa, ananyamaza, kuna kuongea.
Mm. Mm. Mm.
Moja.
Aha, endelea.
Ukimtu amemaliza sasa, mfano amekuja wanakupiga dawa, labda kama ulikuwa unaumwa kichomi kikali, unaumwa, unaugua, unazidiwa, hali mbaya. Wakifika pale, wakisha kukuondoa tu wachawi, umezidiwa, wanalilaza pale lile jamaa, ile limaiti lilokufa.
Mm. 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 Mm.
Wewe wanakuchukua na kuweka pembeni, kimya kimya, kwenye labda kwenye kona ya nyumba, watu wanaanza kulia, hey.
Okay.
Sisi wanashangaa. Lakini mtu uliyebeba msukule, mawazo yako unatambua. Hata sasa hivi wakiwepo mtu amefufuliwa kuwa msukule akafufuliwa, anakuuliza, ukamuuliza vipi, unajua jua, atakwambia bwana, siku ile mnalia ilikuwepo jamaa lingine, sikuwa mimi, mimi nilikuwa kwenye kona ya nyumba nimetulia.
Unakuwa. Mm. Okay. Mm.
Unaona, ndugu akimaliza, unaweza wakakuacha, ambacho nilikuwa nakiona, wanaweza kukuacha hata siku 2, 3, 4, wakamaliza matanga, akimaliza ndio wanakuchukua wanakupeleka.
Ah, wale jamaa.
Taenda kule watakufanyia mambo yao wanavyotaka.
Huyo mtu kwa mfano ambaye amechukuliwa msukule na bado kinaendelea hapo ndani, kwa maana ya labda amewekwa nyuma ya mlango, maanake yeye si ufahamu wake unakuwepo, anakuwa anajua kinachoendelea.
Ya mlango au kwenye ufahamu, anakuwa yule mtu anakuwa ametengenezwa dawa ya kutosema.
Tengenezewa dawa ya kutosema, hawezi kusema. Ila anaangalia kinachoendelea.
Akimkumbuka Mungu kwa muda huo na kumtaja kwa jina lake katika nia ya kweli na haki, Mungu anaweza akamsaidia hapo alipo.
Sijawahi kuona kwamba mtu anayeuawa na wachawi anakumbuka Mungu. Maana anakuwa amefumbwa kinywa. Maana andiko linasema kwa kinywa katika Warumi sura ya 10 mstari wa 9 inasema kwamba kwa kinywa mtu hukiri hata kupokea nini? Wokovu. Mtu anapomkiri kwa kinywa chake mtu anapokea wokovu. Lakini yule mtu amezibwa mdomo kama dawa, hawezi kuongea.
Lakini ndani si huyo, ndani si kuna namna unaweza kuongea na Mungu hata kama hujatoa sauti.
Unajua kuna kitu kimoja, mtu asiyemcha Mungu huwa kuna roho ya uasi ndani, hana kumbukumbu na Mungu. Lakini mtu anayemcha Mungu, hata mtu akimwasi Mungu akaenda kinyume na Mungu, anapopata ajali ya ghafla, kitu cha kwanza kile kinema ambacho alijaribu kukipokea huwa lazima akikumbuke.
Okay.
Lakini mtu ambaye bado alizaliwa kwenye mizimu, kwenye ushirikina, huwa mambo yake ni maneno, kinywa chake kimejaa mizimu.
Ni mazito. Unaangalia sasa.
Kimejaa mizimu sana. Mcha Mungu kinywa chake hata kiasi kinajaa Mungu ndani, maana ile neema ya wokovu bado imo ndani.
Inakuwa bado ipo. Sawa, swali langu lingine kwenye makaburi pale. Makaburi ya mcha Mungu ulikuwa unazungumza pale. Mlikuwa mnakatazwa kwamba msiweze kufika pale, na ikitokea mmefika maeneo yale mnaweza ukadhurika, lakini pia huwa inaonekana pengine lina moto au lina kitu kingine.
Unaweza kazurika. Lilikuwa ukilisogelea linachemka chemu kabisa, mchanga wake ni mchemu mchemu, huwezi ukakaa pale.
Moto fulani hivi. Unaweza kukaa pale. Sawa, sasa binadamu akifariki mwili ndio unakuwa umekufa, lakini roho yake ndio huyo ambao katika ufafanuzi unaotoa hapo, ndio huyo mtu wa ndani ndio anakuwa yupo huko. Huyu ambaye anakuwa amekufa katika mazingira haya ambao unaelezea kaburi lake linakuwa lina moto fulani, lina utisho fulani ambao huwezi kusogea pale ukiwa mtu mbaya. Tunaamini roho yake haiko hapo, ila iko mahali ambako Mungu ametaka iwepo, lakini sio chini ya hiyo ardhi. Ni kweli sio kweli? Niendelee na swali.
Umesema kwamba mtu anapokuwa amekufa mwili wake umelazwa kwenye kaburi, roho yake iko mbinguni, lakini sasa mwili wake ndio umelala mle.
Si ndivyo? Sasa huu mwili mtu ashakufa, hauna kazi tena. Kwa nini Mungu anaweka ulinzi hapo na mwili tena hauna kazi?
Okay. Kitu cha kwanza, mwili wa mcha Mungu una thamani sana mbele za Mungu.
Mambo vipi? I hope uko poa, uko vizuri. Na nikukumbushe kidogo, unakumbuka wakati tunaanza kufanya vipindi kabla ya sasa hivi vipindi vya mikasa, mwanzoni kabisa tulikuwa tumeanza na makala za kihistoria. Huko ndani unakumbuka matukio ya muda mrefu sana, historia zile ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote ile, ndio tulikuwa tumeanza nazo. Na unakumbuka tulikuwa tumekwenda vizuri sana, ukafahamu mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui, na mpaka leo hii mmekuwa mkiniuliza kuhusiana na stori za namna ile kwa sababu mnatamani zirudi. Sasa suluhisho limepatikana. Unaona hiki ni kitabu kinaitwa Ijue Historia, ni simulizi usizozijua. Kitabu hiki kimebeba makala kama zile ulizokuwa unazisikia, lakini humu ni mpya, zipo. Kuna matukio fulani hivi ambayo huwa yanatokea katika ulimwengu ambayo ni ngumu sana kuweza kuyasikia. Ni tofauti na watu wengine ambao wanatoa makala za kihistoria sijui nini. Huku wewe unakumbuka zile historia ambazo tulikuwa tunazifanya, ni matukio aina fulani ambayo ni ngumu sana kuyapata sehemu nyingine, so yako humu. Kwa hiyo kwa mfano hichi kitabu ni kitabu ambacho kimebezi sana kwenye ujasusi na usalama. Kitabu hiki kinaitwa Ijue Historia, so kiko tayari, kimetoka, ndo kwanza kipya. Kwa hiyo badala ya kupata zile makala kama zile, sasa hivi kila kitu kiko humu, kina story nyingi sana. So labda nikusomee kwa uchache tu hapa baadhi ya vitu vilivyoko humu ndani. Kwa mfano kitabu hiki kina kurasa 470 na kinaongelea historia za ujasusi, upelelezi, Siri za Dunia, Ugaidi na Uhalifu. Gharama yake ni shilingi 25,000 tu, na utaweza kukipata ukiwa sehemu yoyote ile ulimwenguni, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe Afrika pia, kwa sababu kuna namna utaweza kukipata tu hata ukiwa uko nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa Dar es Salaam kupata kitabu hiki delivery ni free kabisa, lakini ukiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam maanake kutakuwa kuna gharama kidogo ya kuweza kugharamikia ili kukufikie hapo ulipo, na gharama itakuwa ni shilingi 5,000 tu kwa mtu ambaye atakuwa yuko nje ya Dar es Salaam. Sasa humu ndani kina vitu vingi sana hichi kitabu, sitaki kukifunua, lakini matukio yote unakumbuka yale matukio ya wezi waliotumia akili sana, ujasusi. Kuna siri nyingi sana ambazo waga zinatokea katika mataifa mbalimbali. Na ndio maana kila serikali unaambiwa ina siri, ikiwemo serikali ya Tanzania na kila serikali. So humu ndani kinabeba siri nyingi sana, kina matukio mengi sana ya uhakika ambayo yapo. Sasa nikutajie namba ya simu ili uweze kupata hichi kitabu, na ziko namba tatu hapa. Namba ya kwanza ni Tigo, ni 0679 95 93 08. Nairudia, hiyo ni Tigo Pesa, 06 79 95 93 08. Na iko WhatsApp pia hii namba ambayo nimekutajia, lakini kuna namba ya Halotel kwa wewe ambaye unatumia Halotel, na namba ya Halotel ni 06 20 81 65 49. Nairudia tena 06 20 81 65 49. Lakini iko Vodacom pia. Vodacom yenyewe ni 07 56 04 74 12. Nairudia tena 07 56 04 74 12. Na namba zote hizi zote zimesajiliwa kwa majina ya Maliki Ngoma. Yaani kama ikitokea tu sasa unataka kutuma pesa, kwa maana namba zote hizo, hiyo namba ya Tigo, Halotel pamoja na Vodacom, usajili wake ni majina ni Maliki Ngoma. Lakini pia iko namba ya unaweza kuamua kufanya malipo yako kupitia akaunti labda ya benki, njia ya benki. So ukitaka kulipa ina maana itabidi utumie NMB, benki ya NMB, kupitia akaunti namba 42 71 00 38 85 9. Nairudia tena, hiyo ni akaunti namba ya NMB. So unaweza ukaamua kulipia kupitia benki, na namba ya akaunti ya NMB ni 42 71, nairudia tena 00 38 85 9. Na majina ina majina matatu. Kwa hiyo jina la kwanza ni Amina, la pili Juma, la tatu Shehe. Yaani hiyo namba ya akaunti ya benki ya NMB majina yake ni matatu, ambayo ni Amina Juma Shehe. Lakini pia unaweza kwa maelezo mengine mengi zaidi ukitaka kufahamu kwa uchache, unaweza pitia Instagram katika page ya Ijue Historia. Ingia Instagram, andika jina la Ijue Historia. So huko kuna mambo mengi zaidi. Zile story najua wengi mlikuwa mmeziulizia sana kuhusiana na hizi, na nikawa nawaambia zitakuja, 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 zitakuja. Sasa ziko hapa. Humu ndani kuna vitu vingi sana, kuna story nyingi, makala za kihistoria, yote ni matukio ya uhalisia ambayo yametokea katika ulimwengu. Yako mengi sana. Kwa hiyo chukua nakala yako,